Mbela Media, we maximize your potential.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Michael Bella Media, mimi ni wako G Director, leo mbele ya kamera za Michael Bella Media. Nyuma ya kamera tuko na hashtag kubwa sana ya mtu na nusu. Leo niko naye kwenye kipindi hichi cha Michael Bella Media, na pia bila kusahau niko na mtu mkubwa ambaye anaitwaga Suleiman King Sule, mtu wa stylish. Leo tuko naye kwenye vumbi ya Nyarugusu. Vipi blaza?
Safi.
Mambo ni aje?
Kama kawa mjomba.
Za siku nyingi.
Ile ile kabisa, ni haipingwi.
Kitambo sana.
Sheria msumeno mjomba.
Za kupotea.
Kama kawa. Eh bwana, tupo maisha tu.
Nadhani sasa hivi imefanya mwaka mmoja toka utoke kambini, upotee, uingie huko, kimekuleta nini?
Yaani kweli mambele kule. Ah, sasa hivi kimeleta ni mabusiness ambayo tunakuja kuifanya. Tumepewa kazi leo tufanye kazi.
Ya, bila kusahau kwamba leo nimekukuta unafanya kitu kwa watoto pale, watoto yatima.
Yeah. Yeah.
Sijui ilikuwaje protocol mpaka ufike pale na nani aliyekudhamini hadi ufanye kitu kama kile.
Ah, sema pale nimezaminiwa na brother yangu anaitwa Masha Sharo pale ndo aliwekeza pale akasema mdogo wangu natakiwa ufanye kitu kwa sababu bado kabla hujaondoka natakiwa tukio ziwe nyingi kama hivyo.
Na vipi kuhusu swala la kazi, vipi kazi zitakuja au tusitegemei kuona picha kali kutoka kwako?
WhatsApp. Yeah, picha zinakuja, picha zinakuja.
Ndio.
Yeah, na ndio bonge moja la location blaza, ni huwezi amini blaza, tumewekeza pale kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nimetegemea mimi mwenyewe, kwa sababu nikifika pale lazima niwaonyeshe kwamba mfalme alikuwa amesafiri, kwa sasa hivi amerudi, kwa sasa hivi yupo katikati ya uwanja.
Ndio. Umerudi.
Kwa sasa hivi naandaa mazingira yangu nifanye kazi, wataisoma mtandaoni tu, watajamba sana mwaka huu.
Kibajeti bajeti tutegemee kama shilingi ngapi ambazo uwaga unazimwaga kwenye picha moja ya kwako?
Kwa raundi hii 2026 kwanza, za before pale ilikuwa ni 40, sasa hivi nimewekeza, management ipo vizuri sasa hivi.
Ah, za before, za before umeongeza dau. Kwa picha moja sasa hivi unaifanya kwa shilingi ngapi?
Kwa picha moja kwanza inapigwa 10,000 sasa hivi, inapiga picha moja hiyo, bado maandalizi umeona, bado hujakodi sehemu ambayo utakao pata hiyo tukio ambayo utakao kufanya kazi ambayo ina yani ambayo itakuwa amazing.
Picha moja.
Yeah, sasa hivi kwanza nisikukate na nini, yani kuna kitu ambacho nimekiandaa ya soon tu hapa, kuna kitu ambacho nimekiandaa kikubwa sana, kimechukua bajeti kali sana, yani mpaka mwenyewe utashangaa, utasema da, eh bwana, huyu jamaa vipi?
Kwa ujio wako tuliona Joka ameweka nani status yake, amesema kwamba kwa sasa naye anaanza kazi. Joka la Kibembe.
Kwa upande wangu nimesema yeah, ndio vizuri kwa sababu sanaa ilikuwa kwa upande wa sisi ma stylish ma photos manini tulikuwa tumepuuzia kidogo busy na maisha. Kuna wengine ambao wameoa, wengine wameolewa, cause ilikuwa inategemea kwamba tupate muda kidogo ya kutulia, ya kurelax. Kwa sasa hivi tunakuja kupiga kazi inatakiwa na yeye aje kivyake sasa, ajiandae.
Okay. Kati ya ma stylish waliopo ni stylish gani ambaye unajua kwamba mimi nikitoa mguu huyu anachukua nafasi yangu?
Ya, kwa nafasi yangu kwanza, kipindi nilikuwa sipo, niliona kijana mmoja tu ndo anajitahidi hata kuwakilisha kwenye mambo zetu zile hata za picha za tarehe 30 za uhuru wa Kongo, amepiga vizuri, amefanya vizuri. Ni Badman Kiba. Badman Kiba dogo amefanya vizuri, amejitahidi. Amepiga tukio kubwa sana, nimeiona nikiwa nipo China, nimeisoma ile tukio, nimeikubali.
Watu wa masafa marefu.
Mimi kama mimi nimeikubali.
Tutegemee Sule atakaa muda gani hapa au ni wa kupita tu?
Yaani Sule sasa hivi hapa ategemea kama mwezi mmoja, tunana mwezi mmoja bado tupo hapa.
Ndio unakaa hapa. Ukimaliza Korea.
Yaani lazima nimalize Korea yote nitalii. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa nimeimiss.
Ukikamilisha China.
Ah, lazima niingie China kwa sababu kuna vitu baadhi kule vinanisubiria mimi.
Watu wa masafari marefu.
Mambo ya masafari, unajua tena.
Tupe siri ya mafanikio ya Suleiman.
Siri ya mafanikio inatakiwa kwanza, kabla ya kuanzisha matukio inatakiwa kwanza uwekeze. Ya uwekeze, ukishawekeza unaangalia budget ya nyuma.
Imekaaje?
Imekaaje, afu ndio utaangalia namna gani ya kufanya mambo mengine kama hiyo.
Kitu gani ambacho uwaga unazingatia sana unapo drip ukitaka utoke? Unasema kwamba hapa nime drip, naenda kumwangalia shemeji yenu.
Shemeji yangu au shemeji yenu?
Shemeji yenu.
Shemeji yenu au shemeji yangu?
Yani shemeji yetu sisi.
Ah,
Wewe unasema kwamba hapa nime drip unaenda kumwangalia shemeji yenu.
Waga unatumia, yani vitu gani ambavyo waga unavizingatia kwanza kwenye kudrip kwako kwanza?
Kitu cha kwanza waga nakizingatia sana, kwa sababu mademu wengi waga wakikuona tu, kitu ambacho waga wanakizingatia kwanza, wanasikilia kwanza harufu.
Perfume.
Harufu, huyu ni wa hapa au ni wa design gani?
Perfume.
Perfume kwanza mjomba, ni inatakiwa unukie, yani kwa kupitishana tu pap. Hata ukipiga zako kipensi t-shirt safi, lakini harufu iwe kali sana mpaka achanganyikiwe.
Umetisha zaidi. Mimi nadhani ni mengi sana ambayo unayo ya kuambia watu wa Michael Bella Media.
Yeah, ni kweli.
Turudi nyuma, ni kwamba leo nimekukuta unagawa sabuni kwa watoto yatima pia na pipi.
Of course.
Ni ushawishi gani ambao uliupata ili kumwambia huyo aliyekudhamini kwamba mfanye kitu kama hicho, na ndio tumekukuta na ukutaka hata kuja na media yoyote, utuambie hizi vitu vilikaaje?
Yeah. Yeah, hivyo vitu mimi mwenyewe mimi kwanza kibinafsi nitegemea nikasema kwamba blaza, mimi nimekaa muda mrefu kwenye sanaa, sijapost, sijafanya kitu, yani tukio yote ile sijawahi kuifanya. Kwa hiyo inatakiwa blaza nikitua pale, yeah, nikitua inatakiwa blaza angalia namna gani tuangalie niwatembelee vijana pale. Nifanya tukio kabla sijafanya tukio lingine, yani ne msaada kwanza.
Uanze kwanza na msaada au ndo tuseme kwamba Sule umeanza kwanza na kunini na kujifukiza, umetoa kama sadaka.
Ila hiyo ni mojawapo ya njia ya kutengeneza njia.
Hizo ni kodi.
Yaani hizo hapo ni kodi blaza. Tena na password yenyewe kabisa nimetoa.
Unaweza ukaelewa. Tutegemee lini kukuona ukiwa location kupiga picha?
Wategemee Jumamosi jioni majira kama saa yani kwenye saa 11 atakuwa nimeshaweka hata status na waambia big up sana wote walio ni support kufanya hili tukio. Kazi bado ni nyingi sana zitakazokuja kabisa, itakuwa ni utawala.
Tuibie siri, utakuwa na piece gani huko? Au ni wewe peke yako?
Jamani, hamna pale,
Tuibie, tuwekee hapo kwamba utakuwa na piece gani kali?
lazima aje mtoto mzuri mkali ambao amezoeleka kwa majina kama yale, lakini upande wa China kule waga tunamu respect sana, tunamheshimu sana, ila huyo mtoto mwenyewe anaitwa Loveness Paula.
Tuibie kwanza siri. Loveness ndio shemeji au?
Hamna, huyu hapa tunapiga naye kazi tu, tunajua tena master, nataka tupige wewe, tunafanya makolabo yani.
Okay.
Yeah. Kwa familia mko poa eh? Mmoja amepata sabuni, mwingine amepata pipi seti. Nikisema Masha unasema Sharo. Masha! Masha! Pigeni makofi wote. Makofi kwa Masha. Oh, hapo umekuwa umetisha sana familia. Sasa hapa nakubali sana. Masha Sharo, big up sana.
Bella Media, we maximize your potential.